Natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 7 ya Taasisi za Sayansi za Afya Nkinga, Nkinga Institute of Health Sciences. Asante.
Hapa tunakutana na mkuu wa chuo, tungependa kusikia ana kitu gani hasa cha mwisho labda cha kuzungumzia kutokana na hii mahafali ambayo ilikuwa inafanyika leo katika chuo hiki cha afya cha Nkinga. Kitu gani hasa ambacho unacho sasa cha kuambia wanafunzi wale ambao wamehitimu katika chuo hiki, ikiwa ni sasa tunaelekea kumaliza au kuhitimisha mahafali hii?
Kwanza kabisa ni maadili, kwa sababu kazi yetu ya afya inahitaji maadili mazuri. Kwa hiyo namna ambavyo tumewafundisha waende wakafanya hivyo hivyo kazi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Tanzania.
Tanzania tuna vyuo vingi vya afya na hiki cha Nkinga ni kimojawapo. Kwa nini wazazi walete watoto wao chuo cha afya cha Nkinga?
Chuo cha Nkinga ni kikongwe kihistoria, lakini pia kina sifa nzuri, kimepata wanafunzi kutoka nchi mbalimbali, lakini pia chuo cha afya cha Nkinga kiko eneo zuri na wanafunzi wetu wanajifunza katika hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa inawapa fursa kujifunza vitu vingi vizuri, na hospitali hii inaitwa Nkinga Referral Hospital.
Mimi naitwa Misana Joseph Misana Masano, ni mmoja kati ya wakufunzi ambao wako katika taasisi ya sayansi za afya hapa Nkinga katika wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Na kazi yangu kubwa nje ya ukufunzi mimi kwa mamlaka katika taasisi ni makamu mkuu wa chuo upande wa mipango na fedha.
Mna plani gani hasa kwenye chuo hiki kwa baadaye? Kwa sababu tunaona sasa hivi mmeweza kutoa, mnatoa certificate, mnatoa diploma. Ipi ni mipango yenu kwenye chuo?
Mipango yetu ni mipana, hasa ukizingatia kwamba ni moja ya chuo kikongwe nchini. Mipango ya mbeleni ya taasisi yetu ni kufungua chuo kikuu, hasa tukianza na fakati ya uuguzi.
Una kitu gani cha kujivunia hasa ukiangalia ni siku ambayo sasa mmekwenda kukamilisha ile kazi ambayo mlifanya kwa vijana hawa ambao wamehitimu kwenye chuo hiki cha afya?
Kwa kweli moja kwa moja napenda kumshukuru Mungu kwa kuwezesha kufanikisha kuwafikisha vijana hawa katika lengo lao la kuhitimu diploma za utabibu, diploma ya maabara na diploma ya uuguzi katika taasisi yetu ya sayansi za afya Nkinga. Lakini jambo zuri zaidi ambalo tunapenda kujivunia ni kwamba chuo kimeendelea kutoa mafunzo kwa weledi wa kutosha. Hilo ndio naweza kusema, ndugu mwandishi wa habari.
Toka umeanza kuwafundisha vijana hawa na leo hii wanahitimu, una kitu gani sasa cha mwisho kikubwa kabisa labda ungependa waweze kukikumbuka katika utendaji wao wa kazi baada ya kutoka hapa Nkinga?
Jambo la msingi ni kwamba kazi hii ni kazi ya wito. Hivyo ni vyema wakatimiza majukumu yao kwa weledi kadri walivyoelekezwa na kadri ambavyo Mungu ataendelea kuwafunulia katika utendaji wao wa kazi.